Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ambaye bado unaendelea kusikiliza mambo haya yaliyokuja kwa wakati sahihi na majira sahihi na nyakati sahihi ambazo Mungu ameziamuru kwako na kwetu na ulimwenguni, ninakukaribisha tena uendelee kufuatilia mambo haya ambayo tangu jana tumeanza kujifunza jinsi ambavyo nimekuonyesha habari za mnyama na kukushuhudia habari za mnyama ambavyo nilimuona akitoka katika haya maji na jinsi Bwana Yesu alivyokuwa akinizungusha na kunitembeza katika fukwe za ziwa hili na kunionyesha mambo ya ajabu ambayo hayajawahi onekana katika ulimwengu wa sasa na katika kizazi hiki, ambayo ameyaachia katika kizazi hiki tupate kujifunza. Jana nilikwambia kwamba nitakuja nikushuhudie vitu kadhaa ambavyo wengi sana pengine wamesoma, wengine wamejifunza, wengine wamefundishwa kwa liturujia na namna kila mtu alivyopokea na kuelewa, lakini mimi nitakuonyesha jinsi ambavyo Bwana Yesu alipokuwa akinielimisha habari ya yule mnyama niliyemuona na habari ya zile roho nitakazokushuhudia, na kama vile ambavyo nilikuahidi kwamba nitakuja nikueleze maana yake, maana ya hizo roho saba za Mungu na kazi zake, na maana ya vichwa saba za yule mnyama na kazi yake, na zile pembe saba za mwana kondoo na kazi yake na maana yake nini. Kwa hiyo nataka leo nikuelezee jinsi neema ya Mungu itakavyonijalia kuonyesha jinsi ambavyo Bwana Yesu alikuwa akinielimisha, lengo kanisa lake lipate kukaa katika ule utimilifu wake na katika nguvu na uweza na kuidhihirisha kweli ya Injili ili kuziangusha madhabahu za miungu. Leo usiku nikiwa nimelala, nilishuhudia mguu wa Yesu umekanyaga juu ya haya maji. Wakati jana ninaomba katika kile kipengele cha kwanza, lakini nilichokiona usiku wa leo nikamuona Bwana Yesu amekanyaga mguu juu ya haya maji. Nikamuuliza, Bwana, maana yake nini hii? Akaniambia, sasa katika bahari na maziwa na mito na pote ambapo madhabahu za giza zilisimama zikafunga kanisa langu na watu wangu, zitaangushwa, nami nitazikanyaga kwa namna hii. Ukifululiza kusema na kuyanena yote, usipunguze wala kuongeza. Ndipo nilipoona madhabahu mojawapo ilianguka, nikaona wingi wa mapepo yaliyopiga makelele, yalipiga makelele yakawa yanawaachia watu katika mji huu. Ndipo nilipoona malaika waliokuwa wakiwakusanya watu kama kondoo wakiwaelekeza kwenye zizi. Nikaona uwanja ule wa furahisha pale Mwanza ulikuwa umefurika watu. Kisha nikatazama juu, nikaona wingu jeupe, alafu limezungukwa na upinde wa mvua. Baadaye chini ya ile wingu nikamwona Roho Mtakatifu amefunika wale watu. Yesu akaniambia, ndivyo naenda kufanya hivi mji huu, watu hawa wakisikia na wanadamu wakapata kutii, nitaleta utukufu wangu kama hili wingu, nao watafunikwa na Roho Mtakatifu. Nilimtukuza Mungu nikasema, kumbe Bwana, majira na nyakati yamewadia, yamefika, nayo umeyaamuru katika kizazi hiki ili kuwakusanya wale wote uliowakusudia wokovu mkuu wa siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo nataka ni tuone roho saba na pembe saba na vichwa saba vya yule mnyama na kazi yake. Ijapokuwa zote sitamaliza, nitakuwa naelezea kwa sehemu kidogo kidogo, lakini wewe unaendelea kutuombea, endelea kutuombea sana. Wewe ambaye Unapewa moyo wa kupenda, unapewa kusukuma kutusapoti. Endelea kusapoti kazi hii, kwa sababu tuna kazi kubwa ya kuzunguka nchi hii kila mahali ambapo Yesu anapaona pana uharibifu, panaleta uharibifu kwa watu wake, na ambapo adui alikuwa amejiwekea kusimama kuleta uharibifu. Uendelee kusapoti kwa sadaka yako, uendelee kusapoti kwa chochote ambacho Mungu anakupa, maana hapa tunategemea tena kwenda tukimaliza ziara ya mji huu na kufanya maombi kama jinsi ambavyo tunafanya, tutaelekea Bukoba, mkoa wa Kagera na mkoa wa Kigoma, ili kufanya maombi kama ambavyo tunaendelea kuomba. Watu wameendelea kuomba uamsho wa kanisa uje duniani, lakini uamsho ni kwambia umeshakwisha kuja, ila una formula zake jinsi unavyokuja hautafasiriki katika akili za wanadamu, kwa sababu maana yake kama ni uamsho, kama tumeomba uamsho, maana yake kile kilichopo hakijamkamilisha mtu yule aabuduye halisi. Kwa hiyo lazima Mungu alete matengenezo mapya, na Mungu akawainua watumishi wa kila aina na waliounena huo uamsho, na wengine wanaendelea kuuombea, na Mungu ameanza kuinua kizazi na vijana watakaoinena injili ya uamsho ya siku za mwisho kwa nguvu na ishara za Roho Mtakatifu zitatokea, na magonjwa yaliyowekwa na huyu mnyama kwa watu yataondolewa kwa nguvu za Bwana. Kwa hiyo ishara yenyewe ni hii. Unapoona injili haina formula kama tulivyozoea mpaka tuione katika majengo ya kuabudia, lakini ghafla leo unaiona inahubiriwa katika fukwe za ziwa, katika fukwe za bahari, katika milima na miti. Maana yake Bwana anaandama, kwa sababu kama Mungu alipungua katika ulimwengu huu, namna ya ibada ile ya katika roho na kweli na nguvu zake, uwe na uhakika kwamba watu walijitengenezea madhabahu. Ndio maana Paulo anasema alipokuwa akizunguka zunguka, maana yake kuna mahali alikuwa anazunguka, akaanza kuona madhabahu zilizoandikwa na zimejengwa. Akasema nilipokuwa nikizunguka huko na kule, niliona madhabahu zilizoandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Kwa maana yake watu, Mungu anapopungua katikati ya jamii, watu huabudu miungu, huabudu mawe, huabudu miti, huabudu maji, huabudu mito na maziwa na bahari. Watu huabudu hata viumbe vilivyoko ndani ya hayo maji. Kwa hiyo watu hujijengea madhabahu huko ndani. Kwa hiyo wakati huu uamsho unapoamka, maana yake ni kuvunja zile madhabahu, ziachie mioyo na uharibifu uliokuwa unatoka hayo maeneo, ili kuwaendea watu, ili Mungu apate kuzifungua akili zao na fikra zao. Nataka nikusomee kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 6, na nitasoma na mistari mingine kadri Roho wa Mungu atakavyoniongoza. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 6 nasema, nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana-kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Sasa hapa unaona roho saba za Mungu. Halafu Ufunuo sura ya 13 ule mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Inasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari, maana yake kwenye maji, mwenye pembe 10 na vichwa 7. Halafu kisha macho 7 ambazo ni roho 7 za Mungu Kwa nini roho saba? Halafu hizi roho saba zimetumwa duniani, kazi yake ni nini hizo roho saba? Na kwa nini anainuka mnyama mwenye vichwa saba aliyeendana na roho saba za Mungu, lakini juu yake amebeba pembe saba? Pengine jinsi utakavyokuwa unasikia unaweza ukapinga kwa namna wewe ulivyoelimishwa na kuelewa, lakini nami nitanena kama jinsi nilivyoelimishwa na Bwana wakati ananielimisha kuhusu mambo hayo. Zile pembe saba ukisoma kwenye Ufunuo 5 ule mstari wa 6, pembe saba maana yake zinawakilisha wafalme. Wakati Danieli anaonyeshwa, anaambiwa jinsi ulivyoona hizo pembe saba katika mnyama ni wafalme watakaoinuka duniani. Kwa hiyo alikuwa anaonyeshwa hivi, watainuka wafalme saba wenye nguvu duniani, maana yake wakawakilishwa na pembe katika mnyama. Sasa mimi nataka tuone kwanza pembe saba wakati namuuliza Bwana Yesu kuhusu yule mnyama niliyemuona akitoka katika ziwa hili aliyekuwa na vichwa saba na hafu na vichwa 10 vya yule joka ambaye alikuwa anatema maji. Nikaanza kumuuliza kwa nini vichwa saba? Vile vichwa, zile pembe saba, maana yake duniani kote kuna mabara saba kisayansi, na ndivyo ilivyo, dunia ina mabara saba. Kwa hiyo kama ni mabara saba, kuna viumbe vyote vilivyoumbwa na Mungu katika hayo mabara saba, ambayo yote katika hayo mabara saba na hivyo viumbe vyote vitamwabudu Mungu wa mbingu na nchi. Kwa hiyo ikiwa Ufunuo inasema hivi, Ufunuo sura ya 5, ngoja nikusomee tena ule mstari wa 9, inasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu watu kwa damu yako, watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Ukawafanya kuwa wafalme, halafu ukawafanya kuwa makuhani. Akaniambia maana yake hizo pembe saba katika mwanakondoo amebeba wafalme saba watakaokuwa na nguvu ya Mungu ndani yao, ambao ni roho saba za Mungu zitakuwa ndani yao. Ngoja nirudie niseme hivi. Ukisoma Ufunuo sura ya 2 na ya 3, unaona vinara saba vinatajwa na unaona taa saba zinatajwa. Kisha tunaona kiti cha enzi kimewekwa katikati. Vile vinara saba maana yake ni makanisa saba yaliyoko duniani. Halafu zile taa saba maana yake zinawakilisha roho saba za Mungu zinazowaka kama nuru, maana ndani ya hiyo roho kulikuwemo nuru. Kwa hiyo akaniambia zile pembe saba ni wafalme watakaokuwa wanamcha Mungu duniani waliobebwa na Kristo. Halafu yale macho saba yaliyoiendea dunia yote ambayo ni sawasawa na roho saba za Mungu, maana yake zitawaendea hao wafalme ili wanapoziongoza nchi zao kwa sheria na kanuni waliozijiwekea, waziongoze katika Kristo, ili Mungu apate kukalisha ufalme wake duniani. Bwana Yesu asifiwe. Inasema hivi Yamkini jinsi mtu alivyojifunza kitabu hiki cha Ufunuo, wengine wengi wamejifunza pengine kwa liturujia. Mimi siwezi kujua, kila mtu kafunuliwa kwa neema aliyopewa, lakini mimi nakufunulie jinsi ambavyo Kristo juzi alipokuwa akiniuliza kwamba kwa nini pembe saba, kwani mimi nina mapembe? Nikasema hapana Bwana. Kwa nini sasa nimeonekana nina mapembe saba yaliyobebeka juu yangu, halafu macho saba? Akasema hizi pembe saba zinawakilisha wafalme saba duniani, halafu haya macho saba yatawaendea wafalme duniani, yatawaendea wafalme duniani. Sasa yule mnyama aliyeinuka ana vichwa saba, maana yake atakuwa na roho saba za kwenda kuharibu wafalme saba wanaomwabudu Mungu. Ngoja nirudie tena. Nasema hivi, nataka nikuonyesha ambavyo kwa nini huyu mnyama anasema hivi. Unaweza ukaelewa, ngoja nikisome hapo. Ufunuo sura ya 13 inasema hivi: kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa saba, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Akampa kiti chake na uwezo mwingi. Yule joka akampa nguvu mnyama, halafu na kiti cha enzi. Kwa hiyo alipompa nguvu halafu akampa kiti, maana yake anawakilisha utawala wa upande wa giza. Kwa hiyo yule joka akampa nguvu yule mnyama, maana yake akavipa nguvu vile vichwa saba vya yule mnyama, halafu vikapewa kiti cha enzi. Wakati Danieli anafunuliwa habari za wanyama, sura ya 7 Danieli na sura ya 8, anaambiwa wale wanyama wanne ni wafalme wanne watainuka, ndio maana yake. Halafu zile pembe 10 akaambiwa ni wafalme 10 watakaoshikamana na wale wafalme wanne. Sasa mimi siko huku, mimi niko huku nikuonyeshe maana ya vile vichwa saba vya yule mnyama. Kwa hiyo yule joka niliyemwona anatema maji, ile nguvu ya kuharibu, maana yake alimpa nguvu yule mnyama, na vile vichwa saba vilikuwa juu ya yule mnyama. Vile vichwa saba vilikuwa vinawakilisha wafalme saba watakaoinuliwa na mnyama. Ndiyo maana wakapewa kiti ili watawale, kiti cha enzi, ili watawale wapi? Ili watawale juu ya wafalme wanaomiliki juu ya nchi, walionunuliwa kwa damu ya Yesu kwenda kwa Mungu, ambao wamepewa roho saba ambayo ni macho ya Mungu yaliyotupwa duniani kwa sababu yao. Lengo lake ni nini? Lengo lake ni kuzipinga taa saba ndani ya vinara saba ambayo ni makanisa ya Mungu. Ngoja nisome tena, tunaenda tu taratibu, utaelewa tu. Hapa bado nakuelezea, nitakuja sasa nikupe maana ya kila roho saba. Kwa nini roho saba? Nitakuja nikuonyeshe kwa nini upinde una rangi saba.
Halafu roho saba zimetumwa duniani. Halafu kwa nini mashoga na wenyewe walipobuni bendera yao ina rangi saba inayofanana na upinde wa mvua? Nitakuja nikuonyeshe madhara yake baada ya hizi roho saba huyu mnyama kushinda na kuzipinga. Nini yeye ameunda kutoka kwenye mfumo wa roho saba na taa saba na macho saba ya Mungu, ambazo ni roho saba za Mungu duniani. Angalia ule mstari wa 7 unasema hivi: tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda, akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Sasa ukitaka kujua, rudi kwenye Ufunuo sura ya 5, utaanza tu kunielewa kidogo kidogo. Ule mstari wa 10 wa 9 unasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Halafu Ufunuo sura ya 13, huyu mnyama sasa aliyetoka majini alienda kupambana na walionunuliwa kwa damu ya Yesu ili wawe mali ya Mungu kwa lugha na taifa na jamaa na kabila. Halafu mstari wa 7 tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda, akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Kwa hiyo kanisa lilipoangushwa, yule mnyama alipokuja kwa mfano wa roho saba na taa saba kwenye vinara saba, akavipiga akaviangusha. Alipoviangusha akawa na uwezo kwa mataifa na lugha na jamaa na taifa zilizonunuliwa kwa damu ya Yesu. Sasa yeye aliwapigaje? Alivyowapiga, shetani au yule mnyama alitoa roho saba ambavyo ni vichwa saba ili kwenda kupambana na wafalme saba wenye macho saba ambazo ni roho za Mungu saba zilizoko ndani yao, ambazo zinawapa kuona Mungu anataka nini. Okay, labda ngoja nitoe mfano huu. Wakati Daudi anatawala kuwa mfalme wa Israeli, ndani yake aliwekewa roho ya Mungu, taa ya Mungu, macho ya Mungu yakaingia ndani yake, akaliongoza taifa la Israeli kimungu na akaisimamia madhabahu na makuhani kimungu, naye akafanikiwa kimungu pamoja na watu wake wakafanikiwa kimungu. Taifa zima na wageni wakamjua Mungu wa Daudi katika taifa lile. Tunaenda sawa sawa? Sasa Daudi akamwakilisha Kristo mwana kondoo ambaye alikuwa na pembe saba alizokuwa amezibeba. Hebu ngoja nihame hapa, ngoja nikupe mfano huu. Wakati Yesu ananieleza madhara ya kutokuwa na zile roho saba za Mungu, maana yake zile taa saba. Ukisoma katika Ufunuo sura ile ya 2, ngoja nikusomee, inasema hivi, sura ya 2 Ufunuo mstari wa kwanza: kwa malaika wa kanisa ililoko Efeso andika haya, ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Sasa vinara saba vya dhahabu maana yake Ni makanisa saba ya Kristo ambao watu wake wanafananishwa na dhahabu. Wapi? Ni hapa hivi. Ngoja nikuonyesha. Tutaelewana tu kidogo kidogo, utaelewa. Yesu amekuja kiupya kwa ajili ya injili ya siku za mwisho, ili kuyafunua yaliyostirika ambayo watu waliyanena, walizoea kuyanena kwa desturi na theolojia, wakayafundisha vibaya, nayo yakawaangamiza watu na kuwapoteza kwa andiko, si kwa roho. Maana Biblia inasema hivi. Ngoja nikusomee hapa kitabu cha Maombolezo, kitabu cha Maombolezo sura ile ya 4. Ule mstari wa kwanza inasema, tazama u mzuri. No, hapana, sio nikakosea. Ngoja nirudie tena. Huu ni wimbo ulio bora, mimi nimekosea. Maombolezo, samahani, nilifungua wimbo ulio bora wa Sulemani, kwa hiyo mungenishangaa kidogo. Maombolezo sura ya 4 ule mstari wa kwanza unasema, jinsi dhahabu ilivyoacha kung'aa na dhahabu iliyo safi ilivyobadilika, mawe ya patakatifu yametupwa mwanzo wa kila njia. Wana wa Sayuni wenye thamani walinganao na dhahabu safi. Sasa wana wa Sayuni walinganao na dhahabu safi, mawe ya patakatifu yafananao na dhahabu yalivyoacha kung'aa, dhahabu safi jinsi ilivyoacha kung'aa. Naye anayetembea anaenenda katikati ya vinara saba vyenye dhahabu. Maana yake ni makanisa saba yenye dhahabu yafananayo na dhahabu, watakatifu wake wanaofanana na dhahabu safi. Sasa hiyo dhahabu safi ilivyoacha kung'aa, kanisa lilivyoacha kung'aa, utukufu ulivyoacha kung'aa. Okay, vinara saba ni makanisa saba, taa saba ni roho saba. Halafu zile taa saba zinakaa ndani ya makanisa saba, maana yake ni roho saba. Hizo roho saba zina kazi yake. Nitakuja nikuonyeshe kazi ya hizo roho saba. Ndiyo maana unaona zilipoondolewa na yule mnyama mwenye vichwa saba alipowashinda watakatifu kwa ubunifu wake kuziandama roho saba kama alivyo yeye saba. Angalia upotevu wa haki ile ya Mungu katikati ya vinara saba ulivyoondolewa, na ule ujuzi wa Mungu ndani ya watu ulivyoondoka, na zile roho saba zilivyokoma ndani yao. Angalia kilichotokea. Ndipo akaniambia hivi, hizo roho saba ziko katika Isaya sura ya 11. Niliposoma hiyo Isaya sura ya 11, akaniambia kuna roho sita katika hiyo sura, halafu roho saba ile inayokamilisha ukamilifu ni Roho Mtakatifu. Ndiyo maana zile roho sita ziko juu, halafu roho moja iko ndani. Ngoja nikusomea hapa, tutaenda tu taratibu kwa sababu Bwana ameniamuru kuyanena haya kwa ujasiri, wala siogopi. Wewe hata kama ukinipinga, hata usiponiamini, ninakuombea tu Bwana akufunulie upate kuelewa. Maana wengine wana ujuzi wa kusema hayupo awezaye kufundisha ufunuo. Nakwambia yupo. Kama asingekuwepo isingeandikwa, na Roho wa Mungu asingekuwepo. Isaya 11 Ule mstari wa kwanza inasema, basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalokatwa litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda, na roho ya Bwana atakaa juu yake. Angalia hizo roho zinapokaa, hazikai ndani. Wakati ananiambia angalia hizo roho hazikai ndani. Kwa nini hazikai ndani? Maana juu zina kazi yake ambazo ndizo ziko duniani hapa. Roho ya kwanza inaitwa roho ya hekima na ufahamu. Hizo ni roho mbili, roho ya hekima na ufahamu. Wakati Sulemani mfalme, na kurudisha kwenye pembe saba zilizokuwa juu ya kondoo, ya mwana kondoo. Wakati Sulemani anaomba, aliomba roho mojawapo katika macho ya Mungu, akaomba roho ya hekima. Anasema roho ya hekima na ufahamu, halafu roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Halafu ukisoma hizi roho ziko sita. Wakati ananiambia akaniuliza hivi, mwenye roho ya hekima, je, akiwa nayo ndani atatenda katika mnyama au atatenda katika Mungu? Nikasema atatenda katika Mungu, kwa sababu ile roho itampa hekima na atanena kihekima, ataamua kihekima, ataongoza kihekima na atafanikiwa kwa hekima yake. Ndipo akaniambia hivi, hizo roho saba, maana yake hayo macho saba ndiyo yaliyokuwa yanawaelekea wafalme saba, ndiyo pembe saba zilizo katika mwanakondoo. Huyu mnyama amekuja na vichwa saba, maana yake ameinua wafalme saba wenye kupinga roho saba ndani ya wafalme saba, ili joka atoe kiti cha enzi ili kuzishambulia vinara saba vilivyo na taa saba ndani yao. Ngoja leo nikomee hapa, nitakuja tena niendelee tupate kuelimishana katika Roho Mtakatifu, na Kristo yupo atatuelimisha. Lakini naendelea kukusisitiza, endelea kutuombea, maana tuna kazi kubwa kuendea ulimwengu. Ninajua ni ngumu wanadamu kuamini mambo haya kwa sababu hayajawahi sikiwa moyoni mwao na hawajawahi yaona. Lakini nikwambie hivi, hata Yesu wakati anakuja alileta mambo akayanena nje na Torati ilivyokuwa inanenwa, wakasema anakufuru na kupindua maandiko na kuelimisha watu vibaya. Lakini kusudi la Kristo mwenyewe lilisimama. Nami ninasema hivi, hata kama wanadamu hawatayaamini mambo haya, walioandikiwa ufalme watafunuliwa na Bwana na wataelimishwa na Roho wake, nao watakuwa katika Kristo. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema hii uliyotupa kuyanena yaliyostirika. Bwana, tuko hapa leo kwa ajili ya ufalme wako katika jina la Yesu Kristo. Neema hii Bwana iwaendee watu wote, na ufalme wako ukapate kufunuliwa kwao, na macho yao yapate kuziona siri zilizofichika ndani yake. Roho Mtakatifu, ulifundishe kanisa katika nyakati hizi, na mnyama aliyesimama ili kuyaondoa maarifa na kuleta mafumbo yasiyotafasirika amejificha katika andiko. Mungu, ninakuomba Bwana Yesu, kama jinsi nilivyoona umesimama, mguu wako umekanyaga juu ya bahari, ili kuzikanyaga madhabahu Zilizotoa uharibifu na mahali ambapo mnyama alitoka ili apate kuabudiwa. Roho ile ambayo uliiweka ndani yake, uliokuwa unanifundisha, ambayo uliileta kwa ajili ya wanaume, kwa ajili ya wake zao na ndoa yao, na ndoa zao, mnyama kwa roho yake moja saba ameiondoa ndani yake, ndani ya hiyo vinara saba, katika jina la Yesu. Ndoa leo zimekosa ushauri, maana ufahamu na maarifa, hiyo roho imepotea. Lakini kwa saa hii Bwana, wokovu umeijilia dunia na wanadamu wapate kutambua ili wakapate kuokolewa. Ninakushukuru Bwana, neema hiyo umeifunua, nasi tutaihubiri Injili kwa ujasiri wote na kumpinga ili kumwangusha mnyama, na watu wajue namna ya kuomba katika jina la Yesu. Amevishika vipawa vyao, amemwondoa Roho Mtakatifu na ameziondoa zile roho za maarifa, zile roho saba kwa wafalme wa dunia. Tazama Bwana wanavyoongoza nchi zao nje na hekima na maarifa, wameziuza kwa mnyama hizo nchi. Biblia inasema na wafalme waliozini na huyo mnyama na wakapata mali kwa nguvu zake. Mungu, katika jina la Yesu, saa ya nuru ya wokovu imefunuliwa na kila kitu kitasimama. Kusudi lako halitazuiliwa Bwana. Ninamwombea huyu anayenisikia na anayenitazama, kaiamshe nia yake na ufahamu wake katika jina la Yesu, ukazirejesha tena roho saba ndani yake. Mungu, hizo roho saba zimeondoka. Ndiyo maana suluhisho la ndoa na uchumi na uongozi limepotea kwa wanadamu na jamii, ni kwa sababu hawajui kazi ya hizo roho saba zilizotumwa duniani, kazi yake. Lakini saa Bwana imefika ya kuzifunua na kutujulisha siri, ili watu waziendee na kuzishika wapate kufanikiwa na kumiliki kama jinsi ulivyowatununua kwa damu, kutufanya kuwa mali ya Mungu. Mungu, katika jina la Yesu ninakushukuru, unipe tena nafasi nyingine ya kurudi hapa kuyanena haya ambayo hayajawahi sikika masikioni mwao, nami unipe ujasiri na neema na maarifa na ufahamu na hekima na ujuzi katika Roho Mtakatifu kuyanena yote katika jina la Yesu Kristo, ili nchi na kanisa vikapate kuokolewa na utukufu wako ukapate kukaa, kwa sababu umetuijilia katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana.